Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi tutakopi na ya ajabu. Hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu. Hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga? Umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea? Au mbuzi? Au kondoo, hata nguruwe, au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Saa nyingine tunapata marana ya ajabu kwa kufanya mambo ambayo hayakuumbwa. Yaani unang'ang'ania tu mahali ambapo hata hapastahili. Tabu sana bakosha. Ninazungumza haya kwa sababu niko kwa watani zangu. Kwa sababu ningezungumza mahali pengine wangesema mnamuona huyu rais. Lakini ninafuu zungumze aibu ili kuondoa aibu. Ukiichekea aibu itatumaliza. Na saa nyingine wanaleta kwa michango wanasema tutakusaidia hiki. Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni tajiri mno. Tajiri. Siku zote tumwangalie Mungu katika wajibu wetu. Tupendane katika madhehebu yote, kabila zote. Na tushirikiane, tutatengeneza Tanzania yenye neema. Uwezo wa kufika huo hapo tunao. Na ndio maana barabara kama hii inaweza ikajengwa kwa bilioni 182 bila msaada kutoka popote. Tuendelee kusonga mbele. Naomba mumwachie huyo mama. Mwacheni tu aje. Mama njoo bana. Ulikuwa unasemaje mama? Hebu mpeni nani mic azungumze. Mwacheni bana, mama huyo amefunga, msimzuie. Waacheni, waacheni tu. Waacheni waje, waje, waje. Hawa ndio walionipigia kura. Kwa hiyo ni lazima. Haya, tulieni sasa, tulieni. Haya, mmoja mmoja jamani, nimewaita. Tulieni, kila mmoja atazungumza. Haya, mpeni maiki.
Nashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tusikilizane basi, tusikilizane. Haya mama, zungumza, taja jina lako na eleza shida yako haraka.
Mimi naitwa Asma Mshindo Msigara, mzaliwa wa Bagamoyo, mkulima wa Sanzale. Nashukuru Mheshimiwa Rais wa kuniona, lakini majibu nilikuwa najibu hayo hapo nasikia pressure na hii saumu ulofunga. Mheshimiwa Rais, sisi tuko pale miaka 50 kwenye mizani mkono wa kulia kwenda Msata. Tunalima miaka yote toka mababa zetu mpaka hivi tumeletwa sisi, tunaendelea kulima na tunajenga vibanda, tunaishi pale na watoto na wajukuu, tunalea watoto na wajukuu tukiwa pale Mheshimiwa. Sasa hivi tunapigwa kila siku na magereza. Mwaka huu tumekosa amani, hata vyakula hatuna katika mashamba kwa kupigwa. Baba, nimelala loka mimi siku moja kwa kupigwa kwa eneo lile. Mheshimiwa, nakuomba sana, hatuna pa kulima sisi pale, kwa maeneo tunazoea, tuko muda mrefu, magereza kushoto, sisi wananchi tuko kulia. Mzee wangu, nakuomba Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wajane, tuko pale, tuna watoto, tuna wajukuu, kilimo chetu cha mpunga tunalima pale, tunalima kunde baba yangu, ndio huduma tunazozipata pale mashambani. Sasa ukituambia ile eneo lote la magereza, mheshimiwa, sisi twende wapi wanyonge? Naomba mzee wangu, naomba sana, naomba tufikirie, naomba baba yangu nifikirie, tufikirie.
Haya, nimekusikia mama. Mkuu wa magereza yuko wapi? Hebu njoo hapa.
Simamia hapo tu. Hilo eneo lina ukubwa gani?
Lilikuwa na ekari 75, tukagawa kwa halmashauri kwa ajili ya machinjio ya ekari 15, zimebaki 65, lakini ni eneo letu limepimwa, tuna beacon.
Haya, eneo lote la magereza lina ukubwa gani?
Lina ukubwa wa ekari 6186.205, mkuu.
Lina ekari 6,600.
Na 6186.25, mkuu, ambayo ni sawa na hekta 2525.
Haya, ila pale wana heka 65.
Pale kwa eka 65.
Pale ambapo wamechukua ni heka 65 ambapo wamekaa hawa kina mama.
Hapana.
Mkuu, au mkuu ni hilo, mkuu ni eneo la magereza na mkuu ramani ya hapa na tayari.
Ndiyo ninauliza ni hekari ngapi hilo ambalo ni lenu la heka ambazo wanalima hawa wakina mama?
Hapa mkuu, lile eneo lilikuwa na ekari 75, tukawapa machinjio ekari 15, kwa hiyo zibaki, mkuu, ekari 60 na pande.
Haya, sasa kwa sababu mimi ndiyo mkuu wa magereza yote, ninawaagiza hivi, subirieni tu. Huyu mama aliyoyazungumza yana mshiko, kwa sababu ninyi mna heka 2000 na kitu na zile hamjazimaliza kuzilima, na hapa zimebaki heka tu 65. Ninawapa hawa wakina mama wabaki nayo hiyo heka yake. Kwa hiyo magereza, subirieni tu, sikilizeni jamani. Mkuu wa magereza mtafanya changes ya zile heka 65, muachie hawa wananchi, ninyi mbaki na hizo eneo. Kwa hiyo wakina mama wote mnaokaa huko na wakina baba, nimewapa hiyo eneo lenu kuanzia leo liwe lenu, muendelee kulima. Lakini sasa natoa tahadhari, mpaka sasa utakuwa ni barabara, msije mkavuka tena mkaenda upande ule. Na mimi nitatoa instruction kusudi wafanye mabadiliko katika hati yao kupitia Wizara ya Ardhi ili zipunguke hizo heka 65 ambazo nimeamua kuzipa kwa wananchi hawa ambao wamekaa hapa, na ninyi muendelee na maeneo mengine. Asanteni sana watu wa magereza, na Mungu awabariki sana. Bagamoyo oye! Bagamoyo oye! Na kwa sababu hiyo sasa msiwashike tena hawa wakazi wa maeneo hayo. Nafikiri tumeshamaliza sasa, mengine nitamwachia. Nisikilizeni basi ninyi. Mengine ninamwachia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mengine mtakuja kuyamaliza atakapokuja pale. Bagamoyo oye! Ndugu zangu, siwezi nikamaliza yote. Sikilizeni basi na ninyi msifanye fujo. Nimeshatoa haya maamuzi ya huyu mama, amewakilisha watu wengi. Matatizo yatakuwa yako mahali pengi, na ndio maana na wakuu wa mikoa, nina wakuu wa wilaya, na nimepanga kwa sababu nimekuta kuna malalamiko mengi ya ardhi. Nitamtuma waziri wa ardhi ndugu Lukuvi aje azungukie maeneo yote haya kwa kutumia sheria na mamlaka alionayo kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 na sheria za mwaka 2007 za mipango na mabadiliko ya ardhi. Atakuja asolve matatizo mengine. Lakini ninafahamu matatizo mengine yanaletelezwa na viongozi wenu, wanagawa maeneo ya ardhi kwa kushirikiana na hao wawekezaji. Lakini haya pia ni changamoto za maendeleo. Ndugu zangu wana Bagamoyo, ninawashukuru sana. Sasa niko tayari kwenda kufanya kazi iliyonileta hapa ya kwenda kufungua barabara hii muhimu ya kilomita 64 ambayo imejengwa kwa bilioni 182. Ninawashukuru sana na ninawashukuru sana kiongozi wa magereza ya hapa kwa kuwa na heshima kubwa na kutambua umuhimu wa wananchi tunaowaongoza.